Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Kupitia ulimwengu wa siasa nina recap moja nzito sana. Nina vitu kadhaa ambazo nataka tuangalie hapa, na kwa haraka haraka acha nikupe kwa muktasari. Kitu cha kwanza ambacho tutaangalia ni ugomvi wa mitandao ya kijamii. Wamebadilishana maneno sana Rigathi Gachagua, lakini pia vile vile na Kithure Kindiki baada ya Othaya drama kutokea jana Jumapili. Kuna namna Kindiki aliweka ujumbe fulani kwenye ukurasa wake wa Facebook and kaona okay, sawa wewe Soprano, kwa huwa anavyomuita na alimuita hivyo hivyo hata kwenye post ambayo aliweka Rigathi Gachagua kwenye kitu ambacho alikuwa anajibu kuhusu alichoambiwa na au alichosema Kindiki and Rigathi ikawa amemwandikia kitu and akatoa mpaka na evidence kulingana na yeye. Kuna bodyguard ambaye alimsako kwenye post yake akasema huyu ndo mtu ambaye alipanga au alikuwa miongoni mwa watu ambao walipanga kitu ambacho kilitokea. Kwa hiyo nitakupa hiyo taarifa ya Rigathi Gachagua na Kithure Kindiki. Lakini cha pili, hii najua itashangaza watu sana. Gathoni Wamuchomba, miongoni mwa wanawake ambao mimi niliamini tayari wana nafasi nzuri sana, siku zao ziko vizuri, bright kabisa, na huenda wakapiga hatua moja kubwa sana kwenye ulimwengu wa siasa, lakini kafanya kitu cha ajabu sana, karudi UDA and amezungumza na maneno yake yameshangaza watu wengi sana ambao tayari walikuwa washamwamini. Hapo pia tutagusia. Then nikimalizana na Wamuchomba, nitakuja hapa kwa hii opposition story. Huko ODM kuna kitu anaambia watu and mimi nimeshtuka au nimeshangaa sana kuona watu wanaamini hawa watu wanaposema haturudi opposition. They are just not telling you what they are meaning wanaposema hatuendi nyuma au hatuwezi tukarudi kwenye opposition. Kuna mambo mengi sana ambayo hawataki mjue hapa, ambao pia nitawaletea bila kupoteza wakati. Utaniruhusu nianze na ugomvi wa Rigathi Gachagua na Kithure Kindiki, but kabla ya hiyo mimi nakuomba kitu kimoja ndugu yangu, popote pale ulipo, kama unaiangalia kwa TV yako, kwa simu yako, kwa kompyuta yako, mimi nakuomba tu like moja kutoka kwako, kindly like the video. Utakuwa umenisupport sana na asante kwa wewe ambaye tayari umesha like, shukrani za kutosha. Lakini kwa wewe ambaye ni mgeni, tumekutana for the first time, cha kwanza nakukaribisha, lakini cha pili, make sure una subscribe kwa sababu ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini kwa wale wa kushare, jamani, tupatane mwisho wa video. So nianze hapa. So Kithure Kindiki aliweka posts mbili jana na posts zake hizi, na kwa mtu ambaye anaangalia kwa makini kabisa utagundua zinaendana na kilichotokea au kilichomtokea Rigathi Gachagua huko kanisani baada ya kushambuliwa na nini na vitu kama hivyo. So Kithure Kindiki akaandika kwamba post ya kwanza ni "Let us compete on which team has better ideas, policies and programs to transform Kenya, industrialize it, create more jobs and eradicate extreme poverty in the shortest possible time. Politics organized around crude ethnic bigotry, violence, chest thumping, and disruption belong to the Kenya of the past, not the Kenya of today and tomorrow." Ikaeleweka kabisa. Akarudi tena masaa 2 akapost tena akasema violence whether organized by political opponents, hiyo ndo ameanza nayo, by self for sympathy or by whoever for whatever purpose is a criminal act that undermines our democracy and violates the freedom of assembly and of worship guaranteed by law. An impartial, non-politicized investigation of the planners, executors, and enablers of this aggression on a place of worship, followed by successful prosecution, is the only way to prevent this behavior from replacing the democratic contest for leadership based on superior principles, ideas and programs for taking Kenya forward. Umenielewa eh? So before hata nizungumzia anachokisema hapa Kindiki, unaona sasa hivi mimi na shoot video, I think na shoot video saa si ni saa ngapi hapo, saa 11 na madakika fulani, ni one day and some hours Hakuna hata mtu mmoja ambaye amekamatwa. Yani hakuna hata mtu mmoja ambaye amekamatwa, not that wameshindwa kama maafisa wa polisi kufanya uchunguzi or wakashindwa kupata hawa watu walikuwa kina nani, or wakashindwa hawa watu walikuwa wanatumia gari gani la polisi, or walikuwa wameletwa na gari na Rigathi Gachagua anawasimulia, yani anawasimulia like hii gari nambari ya usajili bla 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 ilikuwa imebeba watu. Huyu ni bodyguard wa mtu fulani fulani, alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapanga. Hii ni, yani mpaka ana evidence kabisa, lakini mpaka leo hii dakika hizi hapa tunaongea hakuna hata mtu mmoja amechukuliwa hatua, hakuna mtu ambaye amekamatwa. So hiyo pekee inakuonyesha kwamba there is something going on hapa. So people like Kindiki talking about oh, uchunguzi itafanywa, oh, nini nini, na mpaka sasa hivi haijafanywa, ni watu tu ambao hawako serious na wanachokisema. And automatic walimwengu wataconnect dots na waseme okay, sawa, Rigathi Gachagua anadanganya, nyie ukweli wenu iko wapi? Kwa sababu hatuwezi tukategemea nyinyi kutuambia Rigathi aliji abduct, alijipangia mashambulizi, alitafuta watu wakawa wanapiga mabunduki, sawa. Na kama alijipangia, tuseme alijipangia basi. Mliona picha za watu ambao walikuwa na mabunduki, wamevaa mamask na nini, na gari la polisi likiwa hapo kando. Honestly speaking, mnashindwa kuwapata wale watu. Sawa, watu waga wanapanga madrama. Rigathi Gachagua sasa aanze tu kuchukua mabunduki, kwani ana power gani yani? Like, kwani Rigathi Gachagua anaweza kawa na power kiasi gani mpaka anaweza akasema mimi naenda kanisa fulani, AK47 niko nazo kama 10 hapa, gawa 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 goons, gawa goons, afu chukua na Land Cruiser moja ya maafisa wa polisi ambayo imeandikwa mpaka bla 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 police station, alafu waende waanze kupiga matear gas. Na wametoa wapi risasi? Wametoa wapi tear gas? Gari la polisi nani amewapea? Ndugu zangu, kuna vitu vingine yani lazima tuangalie tu na tuseme ukweli. Umenielewa mtazamaji wangu? So after alichokisema hapa Kithure, alikuja hapa akajibu sasa Rigathi Gachagua. Akaandika, Bwana Soprano, I hear you are calling for investigations. This is your officer who led the attack in Witima ACK Church. You are part and parcel of the conspiracy. Umenipata eh? So if maafisa wa polisi wako serious, kwa sababu sisi kama wananchi, let me tell you, wanasiasa wanaweza wakagongana, wanasiasa wanaweza wakatofautiana, wanasiasa wanaweza wakabadilishana maneno, wakafanyiana chochote ambacho wanataka kufanyiana, lakini kilichotokea pale serikali inatakiwa kuichukulia serious na ifuatilie, kwa sababu tunataka kujua wale ambao walikuwa wanashambulia walikuwa kina nani. Unajua whether alijipangia, you know what they are doing these people ni number one, they are telling us that Rigathi Gachagua alijipangia. Okay, so kama alijipangia, mnamwacha tu hivyo, hamtaki kufuatilia kilichotokea? Tungeni ukweli, mnafaa kufuatilia, and if mlifanya hamwezi mkafuatilia, and that's what's happening right now. So sisi kubelieve mlipanga, percentage ya sisi kubelieve mlipanga iko juu kuliko hiyo ambayo mnatuambia kwamba Rigathi Gachagua alijipanga, alijipangia. I think hiyo kesi tumemalizana nayo. Serikali hapa mpaka mtakuja kutuambia ukweli kuhusu what happened na tuone hatua imechukuliwa na watu wamekamatwa na watu wamewekwa ndani, tutajua Rigathi Gachagua alijipangia. Wale ambao walikuwa na mabunduki waseme walitoa wapi, si ndio kujipanga? Sawa, si ndio kujipangia? Sawa, walitoa wapi bunduki? Walitoa wapi gari la polisi? Walitoa wapi ma tear gas? Alafu hapo tutaamini kwamba Rigathi Gachagua alijipanga au alijipangia hiyo ushambulizi au mashambulizi, si ndio? And kama hamtafanya uchunguzi, msitublame sisi tukiamini alichotuambia Rigathi kwamba nyie ndo mlifanya mashambulizi yale kwa kupanga na watu wenu, goons, security na nini na vitu kama hivyo. Hiyo nimemaliza vizuri sana. Tuende kwenye kesi ya pili, watazamaji wangu. Nakwambia Wamuchomba, anaitwa Wamuchomba ama Wamuchomba? Wamuchomba. Wamuchomba niseme ametoroka, na sitaki kusema ametoroka Rigathi Gachagua. Wamuchomba ameamua kutoroka wananchi na kurudi kwa William Samoei Ruto na kuingia UDA, na hata leo alikuwa STATEHOUSE wakati ambapo William Samoei Ruto alikuwa anakutana na viongozi wa UDA. Wamuchomba ameamua, walikuwa na team fulani ilikuwa inaitwa, si ilikuwa inaitwa Team Ground. Mnakumbuka vizuri Team Ground? Kulikuwa na Babu, Sifuna. Mnakumbuka wakifanya ma press conference zingine hapo, walikuwa wanaongeongea na waandishi wa habari each and every sijui Friday ama ilikuwa gani lini.
Mara moja moja alikuwa anajitokeza hapo nini, anakuwa miongoni mwa watu ambao wanaongea. Kweli watu walikuwa wanampenda sana Wamuchomba. Mimi hapa nikawa miongoni mwa watu ambao nilikuwa naamini Wamuchomba naye akiendelea hivi hivi kusukuma mambo yake hivyo ambavyo yeye anaendelea kusukuma, ipo siku atakuja kuwa figa fulani ambaye watu watamuelewa sana. Lakini nimeshtuka. Nimeshtuka. Unajua, of late amekuwa akishambulia tu, but baada ya kuingia tu State House akaongea, nikajua hapa kwisha. Kwisha, kwisha. Nataka nikupe video mbili za Wamuchomba, alafu uniambie kama kuna sehemu anaenda. Tuongee tu kweli, politically speaking, niambie tu kama kuna sehemu anaenda Gathoni Wamuchomba. And kwa siasa nilikuja kugundua kitu kimoja. Hakuna mtu ambaye anainuka akiwa nyuma ya watu. Ni ngumu. Yaani wewe is either umaintain tu pale. Is either umaintain tu pale ama vitu vikuharibikie. But kama unataka kupanda level nyingine ya siasa, lazima usiende na upepo. Na Wamuchomba ameamua kuenda na upepo. Huyu ni Wamuchomba before aanze kuenda na upepo, before aanze kufikiria kukaa na William Ruto, before aanze kusifia William Samoei Ruto, before aanze kuimba two term. Naomba umsikilize na uniambie kama mimi nilikosea kuona kama ana future nzuri, uniambie kupitia hii video. Na ni video moja tu nakupa. Kuna videos nyingi sana za Wamuchomba akisimama na watu, akitetea kina mama, akitetea wote mpaka wanaume, akizungumzia mambo ya hospitali, akizungumzia akina Rex Masai ambao waliuawa, yani Wamuchomba alikuwa ndo deal, yani miongoni mwa wanawake ambao tayari walikuwa wameshaonyesha dalili za siku za usoni watakuja kwa watu wakubwa zaidi kwenye taifa hili hapa, alikuwa ni Gathoni Wamuchomba. Angalia hii video kionjo tu, alafu sasa nikupe situation ya sasa hivi and I'll tell you the reason why huyu dada amepotea.
Kazi yangu ya kwanza ni kwenda bunge kuwatetea, kuhakikisha ya kwamba zile sheria ambazo tunatengeneza kule bunge haziwezi kuwa zinawagandamiza. A security guard in this country deserve dignity. You cannot dignify a life of a security guard kama ile pesa kidogo analipwa ya mshahara unaigojea ndio uweke VAT akilipwa na mobile service. You cannot dignify the life of this security guard you're training here. Kama ile mshahara kidogo anaweka, wewe ukiwalipa kwa ile statement ya benki, unatuma payroll, unatuma kwa benki, unasema benki fulani lipa hawa security guard hii mishahara. Sasa inasema hiyo finance bill inasema huyu akituma hiyo payroll kwa bank fulani, lazima kila transaction kwa hiyo list, akituma watu 200, kila transaction ya hao watu 200, kila mtu alipe VAT. Wakwenda kabisa. Haiwezekani. Hatutakubali kunyanyaswa tena. Menda gũtũtwara kũrĩa matwaranaga matũtware. Gũtirĩ ũkuaga merĩ. Nĩmwetĩkĩra? Sasa nyinyi mumeingiza baridi, nyinyi mumeingiza baridi, nyinyi mumeingiza baridi, nyinyi. Watoto wenyu wakaona mumeingiza baridi. Watoto wenyu wakajitokeza wakajaa kwa mabarabara jana. Na nataka kusema hivi nikiwa hapa Kiambu. We made the 2010 constitution. Na mimi nilikuwa wale wachanga walienda kule Nairobi University 844 Hall. Tulisema hivi, ni haki ya kila mwananchi kwenda kwa barabara kusema sitaki hii, sitaki hii, sitaki hii, bila kugandamizwa na polisi na kupigwa na polisi. Nataka kuannounce hapa, hawa watoto wetu waliumia jana, kuna mtu atalipa siku moja. Hawa watoto wetu mliua jana, kuna siku moja mtalipa. We will not give you peace. I want to call upon IPOA, the institution that is recognized by the Constitution of Kenya 2010, to oversight the activities of the police officer. The police officer that shot our son, kijana anaitwa Rex, alimuua usiku jana. Tuko na CCTV yako, tuko na picha yako, tunapatia IPOA 6 days, mtuletee huyo mtu. Kama hamutamleta, tutakuja kumchukua sisi wenyewe kwa nguvu ambayo tumepewa na katiba ya Kenya. Na wamesoma sheria, wameona ile bunge la taifa Limewekwa kwa mfuko mmoja ya mtu. Hilo bunge halisemi na halifanyi yale wananchi wanataka. Hilo bunge linafanya kulingana na vile wanaambiwa wafanye na mtu mmoja ambaye tulimpatia kura na nguvu ya kura zetu. Sauti ya mwanamke ya mwanaume ni kibeti. Sauti ya mwanaume ni kibeti. Kama huna kibeti iko na kitu, utatoa sauti ya kuomba nini upewe? Ni nini utaomba upewe? Sauti ya mwanaume ni nguvu yake ya pesa ya kuamua ni nini atafanya na pesa ili awe mwanaume kwa boma. Na kama kibeti hakina kitu, hata mwili, hata ukikula mianga ama ukule ndoma, haiwezi fanya kazi kama kibeti hakina kitu. Ni kulinda mafuta ya kupikia chakula chako cha asubuhi na jioni isiongezwe ushuru ili mke wako akupikie vizuri. We will not allow excise duty on cooking oil. We will not allow importation duty on cooking oil. Ndio nyinyi mupate chakula ya kutosha, murudishe nguvu zenyu kama waume na mtulinde sisi kama wamama, kwa sababu tunataka kulindwa.
Huyo ni Wamuchomba before. Sasa wacha nikupe Wamuchomba after. After sasa kufeel mi siwezi nikaelewana na kina Rigathi, siwezi nikaelewana na kina Babu, siwezi nikaelewana na mimi narudi UDA na naenda STATEHOUSE na kuanzia sasa hivi inabidi nimsifie William Ruto. Sikiliza hapa kitu ambacho alisema Gathoni Wamuchomba.
Yangu ni 3 term, ya rais ni 2 term. Twende kazi. Kazi bila kelele. Yeah. I've decided this year I want maendeleo na kazi. Siasa tutapiga baadaye. Na niko nyumbani, niko STATEHOUSE kwa UDA kabisa.
Sasa hapo niambie, ukishakuwa mwanasiasa wa aina hiyo, Yaani wewe umeshakuwa mwanasiasa wa aina hiyo. Number one, safari ya kuenda level nyingine kwa siasa, wewe sahau. Imagine kuna mtu alikuwa anamwamini sana Gathoni. Mimi hapa, mimi ni mfano. Mimi nilikuwa namwamini sana Wamuchomba, but kwa alichokifanya, kuna trust yoyote wewe unaweza ukampa? Sasa hata wewe ukimuuliza, wewe dada, nini imekupeleka STATEHOUSE? Anaweza akakujibu. Amejaribu kujitetea Facebook na nitakusomea kitu ambacho anasema. Acha nikusomee. Akaandika good news. Huyu ni Wamuchomba. The proposed religious control parliamentary bill that was seeking to check the freedoms of churches and houses of worship has been withdrawn following elected leaders lobby to the executive this morning in STATEHOUSE during a UDA Party National Governing Council meeting chaired by His Excellency President William Ruto. The meeting was also attended by Deputy Party Leader His Excellency Kithure Kindiki, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, Party Governors, MPs and MCAs. In addition, the President has pledged to complete all stalled roads in my constituency, among other projects. The party remains united and strong. Chama iko imara. Asante Rais. Hashtag kazi kwanza, siasa baadaye. Hashtag kaba mate. Sasa hiyo inamaanisha nini? Ukiwa mjanja tu ambaye anaweza akasoma na akaelewa, sio kusoma tu ndo asikie nini ilifanyika. Ukiwa mjanja, number one, utagundua si drama ya kanisa ilitokea jana, si picha ambayo ilionekana ni kwamba serikali wako against church na wanaweza wakaruhusu vipi kanisa lishambuliwe. So leo wakafanya mkutano, viongozi ambao walikuwa STATEHOUSE nao wakatumwa kufanya nini? Kuaminisha wananchi kwamba wao hawana shida na kanisa. In fact, hii story ya oh, kanisa iangaliwe kwanza, si na nini na nini, hiyo sasa tena haipo na haipo. Anatuambia kwa sababu kupitia viongozi wamediscuss, wakaona hakuna haja, ili ionekane kwamba serikali haina hata shida na kanisa. So number one, wanajaribu kufunika kilichotokea jana. Umenipata? Then number two, Gathoni Wamuchomba hapa anajitetea na in addition the president has pledged to complete all stalled roads. Kwani kulikuwa na watu wangapi kwenye mkutano huu? Wabunge, magavana wangapi walikuwa kwenye mkutano huu hapa? President amefanya nini? Amekubali kumaliza mabarabara na projects zingine. So automatic anajaribu pia kukuletea ile drama ambao waga wanatuletea hawa watu wengine.
ambao wako kwenye serikali kwamba jiunge na serikali, sisi kama wananchi tukisupport William Samoei Ruto na tusupport serikali yake tutapata maendeleo. Ukisupport serikali unapata maendeleo. Ukisupport serikali unapata maendeleo. Honestly speaking, sisi sio wajinga. We all know that kila county kuna pesa waga inaenda. Kila barabara kuna namna inaweza ikatengenezwa kupitia county ama sio kupitia serikali kuu ama sio kupitia kila constituency. Hakuna mimi I'm telling you, hakuna constituency Kenya ambayo barabara haifai kutengenezwa kwa sababu huyo ambaye yuko hapo anawakilisha hapo haelewani na William Ruto. Ndo aina ya uongozi ambao tunajaribu hapa kupigania, not kupigania hata, yaani tunajaribu kupiga ili isikue tena, kwamba lazima usupport president ndo vitu vikuje. Kuna sheria yote inasema hivyo, eti support huyu ndo barabara zikuje? And if this is what's happening, then William Ruto bado anataka tukue kama Singapore. Tutakuwa Singapore siku gani? For example, tuko na 200 MPs ama tuseme 380 basi, 380 MPs. Then imetokea ni 150 wanakusupport, alafu ukaamua kwenda kuwajengea barabara. Ehe, hizi constituencies zingine wanapata wapi barabara? Na kama kuna kuaga na pesa ya kupeleka kwenye constituencies za watu ambao wanakusupport wewe kama rais, jamani, wale watu wengine, kwani pesa ambazo zinatakiwa kuwajengea barabara zinafaa kutoka wapi? And that's the reason why I said tuko na hii devolution, tuna counties. Mbona pesa zisipelekwe tu kwenye counties? Alafu serikali kazi yao iwe ni kufuatilia kupitia viongozi wake. Kuna mawaziri hapa, kila county ina uongozi wao, kazi zao au kazi yao itakuwa kwenda kulaunch tu. Yaani sisi kama ni Siaya tulipea 3 billion ama 2 billion ama 1 billion ama 500 million ya barabara, kazi yao itakuwa kwenda huko kuangalia kama kweli ilijengwa ama hapana. If kama mtu amefail kufanya kitu ambacho pesa kilitakiwa kufanya, then achukuliwe hatua. It's that simple. But bado wanatakaga tuamini kwamba wewe support serikali afu maendeleo ikuje kwenye constituency yako. Eti ni another way ya kupunish wale ambao hawasupport president. Usipo support president, what they do ni hawakuji kwako kwenye constituency yako kukuletea pesa. And that's the reason why wanaweza wakachagua kudelay hata fedha ambazo zinatakiwa kukuja huko ili sehemu zingine zipate, ionekane kwamba wale ambao wanafanya kazi na serikali au wale ambao wana support William Ruto ndo wanapata mafanikio. Kwa hiyo dawa ni usupport William Ruto. Sio njia ya kwenda Singapore, na tunakataa hiyo, sio njia ya kwenda Singapore. Do you know the same same Gathoni Wamuchomba ambaye leo unaona ameweka hii story ya kanisa hapa, oh, kanisa sasa hivi good news na nini, afu anakosea kuongelelea kilichotokea jana. In fact yeye aliona kama ni stage managed. Kuna kipindi alikuwa anasifia, alikuwa anakataa kabisa story ya serikali kuangaisha kanisa. Do you know that? Anakuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakataa story ya kanisa kuangaishwa na maafisa wa serikali. Alikuwa anakataa big time. But hapo ndo sasa tupo. Hapo ndo sasa tupo. Makanisa, yani watu wamecondemn, watu wame, yani, afu msikilize hapa Gathoni, unaweza kufikia mimi nakudanganya ndugu yangu.
Congratulations to this wonderful church. Asanteni sana for achieving 100 years of being strong in Christ. Congratulations for achieving the many things tumeambiwa leo. Congratulations for standing for the gospel of Jesus Christ. Amen. Na mkiendelea kusimama wima katika kanisa, muendelee kuongea ukweli na kunyenyekea mbele za Mungu na ukweli. Na kanisa mumetufurahisha sana, kwa sababu wakati mumeona maovu inatendeka katika nchi yetu, mumeongea kama kanisa na mukasema mumechoka na uongo, mukasema mumechoka na promises ambazo hazifiki. Ukweli sio ukweli? Mimi ni mama ambaye amejifungua watoto na niko na mtoto wangu mmoja pale amekuja kusoma na mimi kanisa, na ninasikia uchungu sana nikiwa mama ya kwamba tunaenda hospitali tunapata mpangilio huu mpya wa SHA na SHIF unatuchanganya.
Tunaenda huko tunaambiwa kabla hujatibiwa lazima ulipe 3,500, 3,900. Your Excellency, former Deputy President, lakini wewe bado ni Deputy President wangu yule nilichagua. Juzi nilishinda na watu wangu kule Githunguri. Na kuna mama rafiki yangu wa miaka 90 ambaye alienda hospitali akaambiwa hawezi tibiwa kama hajalipa 3,900 shillings. Na huyu mama amekuwa akienda hospitali na kadi ya NHIF na alikuwa analipa 500 shillings per month. Lakini saa hii anaambiwa alipe 3,900 ndio atibiwe. We want to say what the church has said, that things are not okay, maneno haiko sawa, watu wetu wanaumia kwa sababu mpangilio mpya. Serikali iache kuona kama kanisa inaingilia siasa. Kanisa ni sauti ya Mungu, kanisa ni sauti ya Wakenya. Na wakati kanisa inasema hii mpangilio ya SHA iko na hitilafu, watu waache kujipiga vifua, wasikize vile wananchi wanasema. Mimi nataka kuongea on behalf of the women of Kenya, wale ambao wanaenda kujifungua. Mtoto hapigi notisi, akitaka kutoka anatoka. Ukweli sio ukweli? Kwa hivyo hiyo maneno ya kuambiwa ile inaitwa population means evaluation ifanywe wakati umeingia hospitali na unataka kujifungua. Unaambiwa kwanza tugojee tufanye your population means evaluation ndio tujue utakuwa unalipa pesa ngapi. Ina delay mpaka watoto wanazalia kwa nyasi, wamama wanazalia kwa barabara, wamama wanateseka wanapojifungua. Nyinyi ndio mlitoa Linda Mama, ile ilikuwa inatushughulikia. Wacheni kutesa wamama wa Kenya. Wamama hoi! Wamama hoi! Lazima tukubaliane ya kwamba maisha ya watoto wanaozaliwa yanafaa ipatiwe dignity ambayo inafaa. Na ya mwisho, wakati maneno ya kutoa Rigathi Gachagua ilianza, kuna watu walikuwa wanafikiria sisi tutakasirika ambao tunafuata Rigathi Gachagua na tutaenda kwa barabara kuchoma tairi, tutaenda kutupa mawe na tutaenda kuchoma biashara. Sisi ni wangwana na sisi ni Wakristiano. Ukweli sio ukweli? Na kwa sababu sasa mumesucceed, mumemtoa na mkaweka yule mlikuwa mnataka. Na sasa tumerudi kazi, tufanyieni kazi, wachaneni na siasa. Lakini 2027 wakati hawa watu ambao wamekasirika wataamua kuwatoa, hata nyinyi msithubutu kwenda barabara, msithubutu kuchoma tairi, msithubutu kuchocha wananchi, kwa sababu mimi niko na uhakika Wakenya watawatoa asubuhi na mapema.
So what happened? Reason yake ya kumsupport William Samoei Ruto ilikuja ikatokea kwa sababu gani? What really happened? What really changed? Nini ilikuja ikabadilika? Haya, sawa. So tukuje tumalizie, nataka tumalizie na story ya wana ODM kuzungumzia swala la opposition. Na sio ODM tu huwaga inaizungumzia hii story ya opposition. Hata Ruto sometimes nimemsikiliza mara nyingi, hata kwa mfano huko Ukambani akiwaambia nyinyi mmekaa nje ya serikali sana. Okay. Kwa mwananchi kukaa kwa serikali na kukaa nje ya serikali utofauti iko wapi? Yaani yule ambaye yuko kwenye serikali na yule ambaye hayuko kwenye serikali, utofauti unatokea wapi? Like me, I want you honest, just be honest with me kuhusu hii swali. Kuwa opposition na kuwa kwa serikali, yani mi nataka kujua utofauti ambao unaletea mwananchi ni gani? Okay, for example, sasa mimi nikiwa kwa serikali ni nini inafanyika nzuri au kubwa? Kwa sababu kulingana na wao, kama wale ambao wako kwenye serikali na wale ambao wanataka kusupport serikali kama ODM, wanaamini kuwa kwenye serikali kuna namna ina advantages na kuwa kwa opposition ni kama ina disadvantage. So kwa sababu wao huwa wanatuelezea advantages za kukua kwenye serikali ndio utaletewa vitu na nini, mimi nataka nizungumzie hiyo opposition and I'll tell you the truth. Hii story ya opposition, this is what they are not telling you. Si eti kwamba hawataki kwenda opposition, because wamewaaminisha opposition ni kubeba mawe na kufanya maandamano na kupigwa tear gas. Hiyo ndo wamewaaminisha, hiyo ndo opposition. Nataka unisikilize kwa makini.
Sana. Hiyo opposition ni jina tu, ni jina tu ambayo imetengenezwa. Unaona hawa watu, what they want ni, do you know opposition na watu ambao wako kwenye serikali kazi yao ni kama ni almost the same. Najua unafikiria mimi ni chizi, lakini mimi nakwambia ukweli. Opposition kazi yao kubwa ni kuweka government on toes. Fanyeni hii, fanyeni hii, fanyeni hii, hii hamjafanya, hii hamjafanya, hii sio nzuri, hii tengenezeni, hii na nini na nini na nini na vitu kama hivyo. But at the same time, hata hiyo opposition wanaruhusiwa, kitu kikifanyika vizuri kwa serikali wanaruhusiwa kusema yes, hapa no mmepata. Umepata? So umeona hiyo kazi, umeona hiyo kazi opposition, si ndio? Fanya hii, fanya hii, on toes kabisa serikali inawekwa. Serikali kazi yao sasa ni kufanya ile kazi sasa. Hii tunaweka hapa, hii tunaweka hapa, hii tunatengeneza hivi, hii ndo plan yetu, hii ndo future, hii Kenya nitakao kukaa kama Singapore, tumefanya hii, tunafanya ile. Wakishirikiana ndo wale wanasema hii hamjaweka vizuri, wekeni. Wakiweka kama wanaweza wakashirikiana wakasikilizana, mambo yataenda. So hawa ambao wanawaambia turudi opposition, what they are not telling you ni wanataka kukuwa part ya watu ambao wanabeba pesa ambayo inafaa kupelekewa wananchi. Hiyo ndo tofauti ambayo ipo kati ya opposition na watu ambao wako kwenye serikali. Opposition wana uwezo wa kuona kitu ambacho hakijafanyika na waseme ifanyike hivi na hivi na hivi, na mwisho wa siku ndo maana unaona wanaingianaga na wananchi, wanapendana, wanaelewana. Serikali kazi yao pia, yani wote wanataka vitu vifanikiwe. Tofauti ni opposition hawapati hii pesa. So kurudi opposition means hatuwezi tukakuwa msoto tena, yani hatuwezi tukakaa huku, yani sisi tuwe tu tumesota, yani sisi hatunaga kitu sisi, there is no way tutakuwa kazi yetu ni kusema tu hii ifanyike, hii ifanyike, na hatuna pesa sisi. So wanataka waingie kwenye serikali ndo wawe part ya watu ambao wana hii pesa, ambao mara nyingi mnaaminishwa kwamba inapelekwa na haiwezi kapelekwa hata nusu, waga ipelekwi, maybe ipelekwe quarter, hiyo nyingine wachukue. So wanatamani kuwa sehemu ya bag. Yani mimi ni cabinet secretary wa sehemu fulani fulani na ako na hiyo pesa na ana uwezo wa kuipeleka sehemu kidogo na nyingine akabaki nayo. And that's the reason why hawawezi wakatamani kuwa kwenye opposition. Watu ambao wanachanganyikiwa wakiambia opposition wanaona tu maandamano. Hakuna. Opposition inataka vitu viwaka. At the same time serikali wanafaa kufanya vitu viwaka. But opposition hawana pesa, hawana uwezo, hawana nguvu ya kufanya hivi vitu. Wana uwezo wa kusema lakini hawawezi wakafanya. Serikali wana uwezo wa kufanya na kusema. So unaona utofauti ni pesa tu. Kuna kuona nadhani kuna tofauti nyingine kubwa. Ni pesa tu hapa, ni pesa tu inawatenganisha hapa katikati. So this other side wanaangalia huko kwingine na wanaona hey, ile kukula watu wanakula huko na sisi lazima tuwe part ya watu ambao wanakula. And that's the reason why they are fighting left, right and center, hatuendi opposition. Umenielewa sijui? Hawafanyi nini? Hawaendi opposition. So nataka umsikilize hapa Junet Mohamed. Sikiliza Junet Mohamed, na ukimaliza kusikiliza Junet Mohamed umsikilize na Gladys Wanga. Yaani hii story yao ya sijui opposition na turudi sijui anyway, sikiliza kwanza ndo nikwambie tukimalizia.
Tumempea nafasi party leader wetu Dr. Oburu Oginga aendelee mbele na kufanya ile negotiation on behalf of our party with UDA. Na kwa niaba ya Wakisii, mimi najua party leader wetu, wewe ndio utamshikilia pale kwa ile meza, na wewe ndio utaongoza hii jamii yote ya Omugusii kuingia katika serikali 2027, kwa sababu tumeamua hakuna siku kama chama cha ODM, kama jamii ya Omugusii na jamii zingine ambazo zimeshikilia hii chama ambayo tunarudi opposition. Sisi haturudi opposition. Ama nyinyi mnarudi opposition? Mnarudi opposition? Sisi tunaingia pale na Omugusii, Simba atashikana na party leader na watatupeleka mbele pale. Na mimi namshukuru sana pia Omongi na Rene Nyakerario. Huyu ni mama pia wa nguvu kutoka hapa Omogusii na umeshikilia pia chama. Asante sana na tutasonga mbele pamoja. Na nikimalizia, nataka kusema hivi ndio tuambiane ukweli. Tuko na njia mbili ambazo tunaweza enda kwa sasa. Baba alitushikilia tukaenda pale kwa broad base, tukakula kuwa na ile 10 point agenda.
Na 10 point agenda, kuna komiti ambayo inaongozwa na Dr. Agnes Zani ambayo ndiyo inashughulikia ile mambo ya compensation na mambo mengine, na sisi tunawapea nafasi kwa sababu watatuletea report vile wameimplement ile, vile implementation ya ile 10 point agenda imeendelea. Lakini kwa sasa njia ni two political formations in this country. Aidha sisi kama chama cha ODM tukae hapa kwa broad base na tushikane na ile mrengo ambayo inaamua ya kwamba kila Mkenya anafaa kuwa na maendeleo na kuwe ndani ya serikali, ama tukae katika ile formation ya Wamunyoro ambayo inasema kuna shareholders, non shareholders, kuna wale wanafaa na wale hawafai. Nyinyi mnaona tuende hiyo njia gani? Nyinyi wa Kisii mnaona tuende njia gani? Asanteni sana. Hiyo ndio barabara sisi tutatembea, tutazungumza na tuangalie ya kwamba kila neno, kila jambo imeingizwa katika ile negotiation ambayo tutakuwa nayo tukiongozwa na our party leader Dr. Oburu Oginga. Na Dr. Oburu Oginga, usitishwe. Sisi tulisema tutafanya public consultations. Tulianza huko Kamkunji, tumeenda Busia, tumeenda Kakamega, jana tulikuwa Kisumu, leo tuko Kisii, tutaenda kaunti zote za Pwani, tutaenda Lamu, tuende Kwale, tuende Kilifi, tuende Tana River, tuende Taita Taveta, tukuje Masaini Samburu, tukuje Narok, tuende Turkana, tuende Kajiado, tuende kila mahali, alafu tutarudi Nairobi. Na wakati hiyo tunaomba NDC iitishwe, watu waende pale waamue. Na Junet amesema party leader ambaye atachaguliwa pale kwa NDC itakuwa ni Dr. Oburu Oginga, na deputy party leader atakuwa Simba Arati, na mwingine atakuwa Abdul Swamad, na chairperson atakuwa si mwingine ila ni Gladys Nyasuna Wanga. Hiyo ndio tutafanya pale kwa NDC ambayo tutaitisha pale mbele, na hiyo NDC ikuje tumalizane nayo, na hiyo NDC pia itaamua tuende mbele na hii mambo ya building the broad based government, na tuende mbele na negotiation na like-minded parties tukianzia na UDA. Hiyo ndio itakuwa NDC ambayo tutakuwa nayo. Na mimi nasema watu wasiogope NDC tena, wasiseme tena, "Oh, we want to have a parallel one." No. Party itaitisha NDC according to its structures na watu wote watakuwa pale, kwa sababu sisi tunataka chama ikuwe na kila mtu, kila mtu akae ndani ya chama, tutembee pamoja.
Mimi nakwambia hawa ni wakora tu, ni ukora tu wako nayo tu, hakuna kitu kingine eti wanataka. Wewe unadhani kuna mtu anataka kusaidia hapa? Ni muda sasa viongozi wanahisi tunafaa tupate hizi positions. This is the right time tunafaa kupata positions. Hawataki kukaa bila hizo positions za juu, wanataka hizo positions za juu. Kwa sababu see, these people are elected. What do you mean hatukai kwa opposition? See, you guys were elected, mnapata mshahara, kuna pesa. Not that hata, yani unajua sometimes they reason as if waga wamekaa tu huko chini, hata hawana pesa, hawana mshahara, hawana fanyi kazi nini, wapo tu wamekaa tu opposition. Yani opposition imeonekana kama sehemu pa kukaa tu, yani hakunaga kitu kingine cha maana kinafanyika. But sio namna hiyo, sio hivyo. Ni watu tu ambao ni wabinafsi ambao wanataka wakule na hawataki kuambia wananchi ukweli. And by the way, hawezi wakakwambia ukweli. Kwani nani anakwambia nataka kwenda huko ndo nipate position nikulange, nipatange pia mimi na kati yangu na share yangu? Nani atakwambia? Hawawezi wakakwambia hiyo. So ni interest yao. Ni interest yao, hata sio mambo ya kusaidia wananchi, ni interest yao tu. Kwa sababu sasa mtu kama Wanga si ni governor? Anamaanisha nini siendi opposition? Nini sasa anamaanisha hapo? Kama kweli tu hawa watu wako tu genuine, like wako tu honest na mwananchi, mimi nakwambia hata hawangekuwaga na mbio ya kwenda kwa serikali. Mi bora tu nishachaguliwa, mimi ni mbunge, napataga mshahara wangu, it's okay, sipigani na mtu si nini, mimi naongeaga tu kweli na watu wananipenda, that's it. Siku akiamua kama kunipea nafasi nyingine, it's okay, nitatafuta, nitapambana, nitapata. Inashangaza sana mtazamaji wangu, but again, mambo ya ODM, mimi I'm telling you, itakuwa ngumu sana, na ODM haitabaki kuwa ODM ambayo nyewe mnajua. Hiyo nimewambia for free. Tukutane.
Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.